Miguu yangu na ni mwangaza wa njia zangu kila siku.
Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sanga Sanga, Morogoro, Tanzania. Na tunakuwa hewani mara tatu kwa wiki, siku za Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi katika somo la marudio, na Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 za usiku, tukiwa hewani katika masomo mapya. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Masomo haya ya Taa ya Miguu pia hupatikana mtandaoni katika YouTube na ukurasa wetu wa Facebook tunaitwa Taa ya Miguu, na katika Instagram tunaitwa World Goshen Ministries. Karibu sana pia mtandaoni ikiwa unashindwa kutupata moja kwa moja hewani kupitia radio. Mpendwa msikilizaji, kituo hiki cha radio Okoa FM 106.3 pia hurusha kipindi cha kila siku kinachoitwa Mana ya Kila Siku. Kipindi hiki ni cha dakika 15 kuanzia saa 5 za usiku mpaka saa 5 na robo za usiku, ambapo unaungana hewani moja kwa moja na mchungaji Walter Paul Shaidi kutoka Port Elizabeth, Afrika ya Kusini, akilinena neno lenye mafunuo ya kipekee sana kutuandaa mimi na wewe kwa ajili ya unyakuo ambao umekaribia. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Vipindi vya Mana ya Kila Siku pia vinapatikana mtandaoni katika Facebook, Instagram, TikTok na YouTube. Unaandika tu Pastor Walter Shaidi utamkuta. Lakini pia nikuhimize kumtembelea katika TikTok ambako anarusha vipindi visivyozidi dakika 3, lakini vyenye mafunuo makubwa ya kipekee ya nguvu sana katika neno la Mungu. Mtembelee katika TikTok kwa kuandika hivyo hivyo Pastor Walter Shaidi, na tafadhali umpe maoni yako kama una maoni yoyote namna anavyoweza akaboresha huduma hii. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, na tuombe. Mungu mwenye enzi yote, unayeishi uliye hai milele na milele, jina lako latisha katika mataifa. Wewe ndiye Mungu tuliyekuchagua tukutumikie, kwa sababu ndiye Mungu pekee wa kweli. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama Yahwe. Asante kwa ajili ya wakati huu ambapo Bwana uko tayari kutulisha neno lako la uzima kupitia Taa ya Miguu. Asante kwa nafasi hii ya kipekee. Nami Bwana, kwa ridhaa yako naunganisha madhabahu katika studio hizi na madhabahu yako ya dhahabu huko mbinguni. Mimi nitoweke, wewe uonekane. Sauti yangu izimwe, sauti yako isikike. Mimi nishuke kabisa, wewe uinuliwe. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Msikilizaji mpendwa, kukuletea Taa ya Miguu kutoka katika studio hizi, tunaye msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Tunao mainjinia wetu nyuma ya kamera zao kama tulivyokuarifu, Kwamba vipindi hivi au masomo haya pia hupatikana mtandaoni. Kwa hiyo mainjinia wako tayari kukuwezesha wewe kupata masomo haya mtandaoni. Tunaye Injinia Stephen Kilie na Injinia Rogers Ngatale. Pamoja nasi pia tunaye fundi mitambo Chrysanthus Swai kuhakikisha muda wote wa kipindi mitambo iko salama. Utakayesafiri naye hewani mbele ya kipaza sauti naitwa Sabina Geleja. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kabla tujaingia somo la leo, nikukumbushe kwamba World Goshen Ministries tuko katika kutekeleza agizo alilotupa Mungu la kujenga kituo cha watoto yatima ambacho kimepewa jina la Maranatha Orphanage. Yaani unajua Maranatha manake Bwana anarudi. Kwa hiki ni kituo cha watoto yatima tunapojiandaa kurudi kwa Bwana Yesu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Maranatha Orphanage. Nataka nikukumbushe kwamba ujenzi huu unakutegemea wewe ambaye umelitambua neno la Mungu. Mungu anaposema katika kitabu kile cha waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, akizungumzia dini iliyo safi, anasema dini iliyo safi isiyo na taka, isiyokuwa na mawaa, ni ya kwenda kuhudumia yatima na wajane katika dhiki yao. Sasa hapa tuna yatima, na utajua kwamba World Goshen Ministries bado tunaendelea na huduma za wajane na pamoja na walioko magerezani. Kwa mfano, kesho ni Jumamosi ya kwanza ya mwezi, ndio siku ya kuwatembelea wajane. Lakini nizungumzie kwa kukukumbusha habari ya hiki kituo cha watoto yatima, kwamba gharama yake jumla, maana nilishasema kwamba Mungu alishaongea na mtu aitoe nyumba yake fulani iwe ifanyike kuwa kituo, na yule mtu akatii, ameitoa sadaka ile nyumba. Lakini ile nyumba kama ilivyo haiwezekani ikaanza kupokea au kufanya shughuli za kituo cha watoto yatima. Inahitaji marekebisho mengi sana, ni kama ujenzi mpya. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo katika hayo marekebisho kuweza kuifanya ile nyumba iwe ikidhi kuwa kituo cha watoto yatima, jumla ya gharama tulisema ni shilingi 110,110,000. Narudia, 110,110,000. Hiyo ni jumla ya gharama zote, ikiwemo kujenga ukuta kuzunguka kituo pamoja na geti lake. Hiyo peke yake ni shilingi 7,800,000. Kuna mambo mengine ya kufanya. Kwa mfano, tunahitaji kuongeza idadi ya vyoo na mabafu. Tunahitaji kuweka tenki la maji, tenki la maji na nguzo zake na makorokoro yanayohusiana kuongeza njia za maji peke yake ni shilingi milioni 8. Inabidi kujenga nyumba tena pale, kwa sababu uzuri kiwanja kile bado kina nafasi, na nafikiri ndio maana Mungu akakichagua. Inabidi kujenga nyumba watakayokaa wahudumu wanaohudumia kituo pamoja na ofisi. Ile nyumba ya wahudumu pamoja na ofisi inakadiriwa shilingi milioni 40. Bado vitu vingine, vitanda, mablanketi, mashuka, viti, banda la kulia chakula na kadhalika. Hayo yote yanatupeleka kwenye hizo shilingi 110,110,000. Kwa hiyo unayo hiari kuleta pesa tena, ukaleta zote tu hizi 110,110,000, ukasema Sabina, mzigo huu tayari, kituo kianze. Shujaa wa msalaba inuliwe. Sio lazima ulete kidogo kidogo, we lete huu mzigo mzima, kituo kianze hata kesho kutwa. Shujaa wa msalaba inuliwe. Hapa kwenye ukuta hapa tumesema ukuta ni 7,800,000. Una hiari ya kuleta vifaa kama simenti au matofali au nini, lakini pia una hiari ya kuja wewe na mafundi wako na vifaa vyenu mkajenga huu ukuta mkaukabidhi. Inategemea na Mungu anavyokusemesha. Ninamshukuru Mungu, watu wameanza kujitokeza. Tumeanza kupata magodoro ambayo ni ya futi 3, tumeanza kupata vitanda vya futi 3 ambavyo ni double decker ili kutengeneza nafasi ya kutosha kwenye vile vyumba. Shujaa wa msalaba inuliwe. Kwa hiyo tusitumie muda mwingi sana hapo na kukumbusha tu kwamba msikilizaji wa Taa ya Miguu popote ulipo duniani, maana tunamshukuru Mungu sasa Taa ya Miguu iko duniani kote kunakozungumzwa na kusikiwa lugha ya Kiswahili. Tafadhali ungana nasi katika ujenzi wa kituo hiki cha watoto yatima ili uwe muumini wa ile dini iliyo safi, na ili kushiriki katika mradi huu mkubwa wa Mungu, tuandikie kwa maulizo, tuandikie, na sisitiza tuandikie, usipige hii namba. Tuandikie katika 0717 27 27 22. Andika swali lako au maoni yako kuhusu ujenzi wa kituo cha watoto yatima kwa 0717 272722. Kwa walioko nje ya Tanzania inabidi uanze na alama ya kujumlisha 255 717 272722. Kama uko nje ya nchi, namba hii utatuandikia alama ya kujumlisha 255 717 272722. Wengine tulipotoa tu ili tangazo mara ya kwanza, yamefurika maombi ya kazi, sijui kazi gani. Mimi naomba sana usilete maombi ya kazi. Lete mchango wako wa kujenga hiki kituo, usituombe kazi. Sisi tunahitaji kujengewa kituo, hatuhitaji wafanyakazi katika ngazi hii. Watu wanataka wapewe wao, lakini wao kumpa Mungu kwamba wanachangia hiki kituo, akisikia kuna kituo cha mimi naomba kazi. Kazi gani? Jenga kwanza kituo utapata kazi. Shujaa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, baada ya kuwa tumekumbushana kwa habari hiyo ya kituo hicho, lakini zaidi sana kwa habari ya dini iliyo safi, tunaingia sasa katika somo letu la leo ambalo linabeba kichwa cha habari kinachosema mizigo inazuia ushindi wako vitani. Mizigo inazuia ushindi wako vitani. Tunajua kwamba maisha haya tunayoishi ni vita. Yaani popote ulipo lazima ujihesabie kwamba uko vitani. Maisha ni vita. Na hasa unapokuwa katika kambi niliyoko mimi, kambi iliyojisalimisha kwa Yesu Kristo, kumpokea Yesu, kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, vita inazidi kuwa kubwa. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Sasa tunasema hivi leo katika Taa ya Miguu, Roho Mtakatifu anatukumbusha kwamba vita tunavyokuwa navyo mara nyingi tunajikuta hatusongi mbele katika kupata ushindi. Tunapigana, tunapigana. Ndiyo tunaye Bwana wa vita na amesema vita ni vyake. Lakini Taa ya Miguu leo inasema hivi, mizigo ndio inazuia ushindi kwenye vita vyetu. Tunadiriki kuingia vitani na mizigo. Hivi wewe uliona wapi askari anaenda vitani ana mizigo chungu mzima? Mzigo wa askari vitani ni lile tunaita kit bag. Liko mgongoni kwake na silaha mkononi mwake, na bado lile kit bag limebeba kitanda. Huwezi ukaamini, kwenye yale mabegi wanaovaa mgongoni kuna kitanda, kuna blanketi, kuna hema mle wanabeba, vimekunjwa kunjwa humo kwa sababu ni vya kijeshi. Lakini hawezi kuwa na mzigo zaidi ya ule na silaha yake mkononi.
Na ndio maana mavazi ya kijeshi yametengenezwa kwa namna kwamba yenyewe yanaweza kabeba silaha nyingi kwa wakati mmoja. Lakini sasa huwezi ukamwona mtu anaenda jeshini anaenda vitani, eh? Kabeba ndoo, kabeba sijui kapu sijui la nini, mizigo chungu mzima. Vita gani hiyo unaenda kupigana na mizigo yote hii wewe, eh? Sijui magunia ya mahindi. Nani kakwambia vitani watu wanasaga mahindi? Vitani kule kuna biskuti maalum, unakuta ziko tumo kwenye mifuko ya mavazi. Vita tunapigana sana, lakini tunapoteza nguvu. Vita vya maisha hii haya tunakazana kupigana tena, tunasema Bwana wa vita, Bwana wa vita, mimi napigana upande wa Bwana wa vita. Lakini unapigana upande wa Bwana wa vita, huoni matokeo ya kushinda vita. Leo Taa Miguu inakuletea majibu. Kwa nini huoni ushindi katika vita vyako? Huoni ushindi kwa sababu ya mizigo. Unaingia vitani na mizigo. Hakuna askari anaweza akapigana kikamilifu na kushinda vita akiwa amebeba mizigo isiyohusiana na nini? Na ile vita. Au akiwa amebeba mizigo ambayo inakuwa ni vizuizi yeye kupigana kisawasawa. Ukiwa vitani unahitaji kuwa huru iwezekanavyo, yani huna mzigo wa kukuzuia nini? Kupigana ile vita. Kosa letu kubwa ambalo bahati mbaya tunageuka na kuanza kumlalamikia Mungu. Mbona mimi hii vita haishi? Hii vita mimi mpaka lini? Swali, jipeleleze. Hiyo vita unapigana ukiwa na mizigo au mizigo umeiacha mbali? Watu wengi wanapenda kuingia vitani huku wakiwa na mahusiano ya karibu na mizigo. Wanayo ile mizigo. Kwani we Goliati? Unaingia vitani na mizigo. Kwani we Goliati? Tutaenda kuona huko mbele. Tofauti ya watu wawili, mmoja akashinda vita, mwingine akashindwa. Mmoja akapigika akauawa, mwingine akapanda juu ya mgongo wake na kumkata kichwa. Tofauti ilikuwa kwenye mizigo. Mmoja aliingia kwenye vita na mizigo, mwingine ameingia bila mizigo. Ikaleta tofauti ya ushindi kati ya Goliati na Daudi. Shujaa msalaba inuliwe. Maandiko yetu ya msingi. Madhabahu haizoeleki, unaenda sawa sawa na Roho Mtakatifu anavyotaka. Shujaa msalaba inuliwe. Maandiko ya msingi katika somo hili ambayo tumesema kichwa kinasema mizigo inazuia ushindi wako vitani. Waebrania 12 mstari wa kwanza. Waebrania, kitabu kitakatifu hiki, waraka wa Paulo mtume kwa Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza. Nakumbuka siku moja tulikuwa msibani. Hasa pale msibani ibada imeanza, yule mchungaji anaanza kuongoza ibada. Kulikuwa na mlevi mmoja, mlevi sana pale mtaani kwetu. Mlevi ambaye anaweza akaongea tangu leo asubuhi hii akawa anaongea mchana kutwa, usiku kucha, ukaenda kesho Jumamosi pale mahali ukamkuta bado anaongea mpaka Jumapili, mchana na usiku anaongea peke yake, hajali na kama kuna mtu anamjibu au la. Sasa yule mlevi alikuwepo kwenye msiba. Nakumbuka yule mchungaji akasema, naomba tufungue waraka wa Paulo mtume kwa Waebrania. Yule mlevi akasema, hebu nyamaza huko, hapa kuna Waebrania bwana. Unatusomea mambo ya Waebrania. Alibebwa juu kwa juu akatupwa sijui wapi. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo neno letu linalosindikiza somo hili ni Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza. Imeandikwa, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Shujaa wa msalaba ainuliwe.
Tunaambiwa hapa kwamba kwa kuwa tuko vitani, na kwenye vita unahitaji kupiga mbio. Vitani sio mahali pa kutembea taratibu taratibu, labda kama ndio uko kwenye nini sasa, kwenye lindo lile inabidi unyatie, kumnyatia adui. Kuna swala la kupiga mbio tumelisoma hapa kwenye Waebrania 12 mstari wa kwanza. Kuna kupiga mbio. Sasa kwa kuwa kuna kupiga mbio, ni lazima tuweke kando kila mzigo mzito. Utaona mbele kule Roho Mtakatifu atatufikisha tutakapozungumzia habari ya Daudi na Goliath, habari ambayo iko katika Samueli wa kwanza sura ya 17. Daudi wakati anamkaribia Goliath alipiga mbio kumwelekea Goliath, lakini Goliath hakuweza kupiga mbio kwa sababu alikuwa na mizigo. Alikuwa na mizigo, hakuweza kupiga mbio, lakini Daudi akaweza kupiga mbio. Vitani ni mahali ambapo unatakiwa uwe mwepesi kuweza kupiga mbio kumwelekea adui na kumpiga. Shujaa wa msalaba inuliwe. Sasa tumeambiwa tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Vitani ndugu, kama uko vitani, na ninakwambia kila wakati uko vitani, utaona ushindi wako ni mgumu sana kupatikana ikiwa bado umeng'ang'ana kubeba mizigo ya dhambi, afu eti unajitia kupigana vita na shetani. Nani kasema utashinda? Hutaki kuweka kando, hutaki kuachana na mizigo ya dhambi. Umeambiwa kuna dhambi inayomzinga mtu kwa upesi, unatakiwa kuachana nayo. Kama we kweli uko vitani, weka kando mizigo ya dhambi inayokuzinga kwa upesi. Ziko, kila mtu anajua dhambi inayomzinga kwa upesi. Mwingine hasira ni dhambi inayomzinga kwa upesi, kitu kidogo tu ameshakasirika. Lakini na Biblia inakwambia kwamba jua lisichwe ukiwa bado umekasirika, achilia hiyo hasira. Shujaa msalaba inuliwe. Tuweke kando. Ukisoma Biblia ya Kiingereza tafsiri ya NIV, hili neno tuweke kando linasema throw off. Yani hili ni neno kubwa zaidi, throw off, yani tupilia mbali. Kwenye Kiswahili inasomeka kwamba tuweke kando. Yani unajua kitu ukiweka ni kama utakirudia vile. Tuweke kando. Si umeweka? Kuna uwezekano kama wa kwenda kukichukua tena. Lakini hii tafsiri ya Kiingereza hii inachosema ni kwamba tupilia mbali. Wakati tukiwa vitani tutupilie mbali kila mzigo mzito, sio tu kuuweka kando, tupilia mbali. Shujaa msalaba inuliwe, ili tuweze nini? Kupiga mbio. Kichwa cha somo kinasema mizigo inazuia ushindi wako vitani. Ukisoma katika waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo, waraka wa Paulo mtume wa pili, waraka wa pili wa Timotheo sura ya pili mstari wa 4 mpaka wa 5. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 4 na wa 5. Imeandikwa, hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Shujaa msalaba inuliwe. Wewe kama umeandikishwa kwenye jeshi na unaeleweka ni askari na namba umepewa. Nilipokuwa jeshini nilipewa namba E3792, siwezi kuisahau kwa sababu hiyo namba ni kama jina, na hakuna tena mtu atapewa hiyo namba katika majeshi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namba inatolewa mara moja kwa mtu mmoja. Sasa wewe umeshaandikishwa kuwa askari, inashangaza kukuona na shughuli za uraiani umo. Ni askari gani? Paulo anamwambia Timotheo, hakuna apigaye vita anayejitia katika shughuli za dunia. Umeandikwa kuwa askari katika jeshi la Yesu, katika jeshi la Mungu.
Unatakiwa kumpendeza kamanda wako. Huwezi ukampendeza kamanda wako kwa shughuli za kidunia, kwa shughuli zisizohusiana na nini, na lile jeshi uliloandikishwa. Shujaa msalaba inuliwe. Na anasema kwenye mstari wa 5 wa Timotheo wa pili 2, hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Aha. Kumbe haya mashindano tunayoshindana, hii vita tunayopigana, kuna kuhalalisha. Kuna wengine watajikuta wanashindana isivyo halali, yaani wanakiuka taratibu za vita. Sasa kama unashindana isivyo halali, huwezi ukapewa taji hata kama utashinda. Ha? Tuchukulie mfano mwepesi tu. Kwa mfano kwenye mchezo wa riadha, kila mtu ameandikiwa mstari wake ambao atafuata kukimbia. Sasa wewe unaacha mstari wako, unaona una kona kali, unarukia mstari wa mtu mwingine, unampita kwa mbele, alafu kule unaenda kukata utepe eti umekuwa wa kwanza. Hukufuata kanuni. Hukufuata nini? Hukushindana ilivyo halali. Wewe umeshindana isivyo halali kwa sababu umeacha mstari wako, umeenda kuchukua mstari wa mtu mwingine. Kwa hiyo huwezi ukapewa tuzo kwa ajili ya mashindano yale. Na ndivyo ilivyo kwamba vita tunavyopigana lazima tupigane kwa uhalali, kwa kufuata sheria za vita. Na tumesema sheria za vita hii tulionayo ni kuweka kando mizigo yote mizito inaweza ikatuzuia kupiga mbio, ni kutupilia mbali mizigo mizito, ni kutupilia mbali dhambi zinazotuzinga kwa upesi ili tuweze kukimbia. Kama bado tuko vitani na bado mizigo imetung'ang'ania, maana yake tuko katika kundi la watu ambao wanashindana isivyo halali. Huwezi, utashindanaje ukiwa umebeba mizigo? Alafu kuna wingu kubwa la mashahidi wanakuangalia. Hakuna mashindano ambayo hayana washabiki wanaoshangilia pembeni mwa uwanja. Sasa tumeambiwa hapa kwamba tunavyokwenda kwenye haya mashindano kuna wingu kubwa la mashahidi. Sasa mashahidi ndio wataendelea kuangalia, yule mbona ana mzigo, yule mbona ana mzigo, huyu mbona ana mzigo. Unashindana isivyo halali. Shujaa msalaba ainuliwe. Kuna kushindana kwa halali. Na kushindana kwa halali ni yule mtu anayeshindana akiwa nini? Hana mizigo. Hana mizigo, anafuata sheria za mashindano. Mizigo yote lazima uitupie kando. Lazima uitupe mbali na wewe. Yaani haina uhusiano na wewe kabisa. Kwenye Kiswahili hapa tumeambiwa kwamba mtu ashindane kwa halali, ule mstari wa 5. Ukisoma kwenye Kiingereza tafsiri ya NIV inasema huo mstari wa 5, similarly, if anyone competes as an athlete, he does not receive the victor's crown unless he competes according to the rules. Huwezi ukapokea taji ya mshindi ikiwa hushindani kulingana na sheria za mchezo au sheria za mashindano. Sasa mashindano tulio nayo, vita tulivyo navyo, vinatutaka tuweke, tutupilie mbali. Sipendi hii kuweka kando. Tutupilie mbali kila mzigo mzito ili tuweze kushindana kihalali, ili tuweze kushindana kwa mujibu wa sheria za mashindano. Shujaa wa msalaba inuliwe. Nitakurudisha kwenye mashindano ya riadha au michezo mingine yoyote. Nichukue mfano wa wanamichezo wanawake. Nachukua huu mfano wa wanamichezo wanawake kwa sababu wanawake ni watu wanaopenda kutembea na mizigo mizigo, mapochi. Yuko tayari kutembea na mapochi matatu, na ndani ya kila pochi kuna kipochi. Hao ndio wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Na bado ana lisimu lake fulani mkononi. Yaani pochi anayo lakini haweki simu ndani ya pochi, ataibeba tena mkononi. Yaani ni tabia ya wanawake.
Kuwa na vimizigo mizigo, hata kama hana mtoto. Maana wakati mwingine wenye watoto wanapata kisingizio, mimi na mtoto mchanga, sio nimebeba maziwa, sio kitu gani. Lakini mwanamke kama mwanamke ana tabia ya kupenda kutembea na vimizigo vizigo. Sasa nakuuliza hivi, wana michezo wanawake, wanariadha, wanaocheza mpira wa vikapu, wanaocheza soka, ha? Twiga nini sijui, hao timu zetu hizi za taifa, Twiga Stars. Hivi umewahi kuwaona wakiwa uwanjani wamebeba pochi? Wewe niambie tu, umewahi kuwaona wakiwa wamebeba pochi? Shujaa msalaba inuliwe. Yaani pamoja na upenzi wote wa pochi wa wanawake, lakini inapokuja yuko kwenye mashindano ya michezo, anatafuta taji, anatafuta tuzo, habebi pochi. Na unaweza ukasema hawa wana michezo wote hawa hawana simu. Huwezi ukashika simu kwa sababu hiyo nayo ni mzigo. Yaani unashindana, lazima utupilie mbali kila aina ya mzigo ili uweze kushindana kihalali. Kwenye mashindano hakuna kubeba mizigo. Ndio maana wewe hiyo vita yako inakuwa ngumu kushinda. Unapambana sana. Jiulize, ni mizigo gani umeibeba utaki kuiacha? Ni mizigo gani inakusumbua katika hiyo vita? Mizigo ambayo ulitakiwa wewe umeitupilia mbali ili uweze kwenda mbio kwa wepesi. Tunasema wanawake wana michezo, pamoja na upenzi wa wanawake wa kubeba vimizigo, vipochi, simu nini, akiwa kwenye mashindano hana pochi, hana simu. Na angalia mavazi wanayovaa, ni mavazi ya kuhakikisha kwamba mili ni miepesi. Anavaa bukta na nini mnaita singlendi. Hakuna sijui kuvaa sketi kukuru kukuru kukuru. Hakuna hijabu kule. Hakuna. Lazima uvae kwa namna ambayo uko mwepesi kupiga mbio, kwa sababu uko kwenye mashindano. Kwa mavazi nayo yanaweza kawa ni mzigo. Ndio maana unawaona wana michezo wanakoshindana ni wepesi, ni wepesi, ni wepesi. Wanavaa kinamna ambayo inawaruhusu kuwa wepesi, hawashiki mizigo. Wewe hiyo vita yako umeng'ang'ana kuingia kwenye mashindano na mizigo, ndio maana mpaka leo vita inakusumbua. Unatakiwa hivi taa ya miguu unavyoisikia Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, akuonyeshe maeneo ya mizigo unayong'ang'ana nayo kwenye kupigana hivyo vita. Umebaki kueleza tu, Mungu Bwana wa vita atanipigania, lakini wewe mizigo hiyo ndio inayokuzuia. Shujaa wa msalaba inuliwe. Mizigo inakufanya wewe ushindwe kwenye vita. Mizigo inafanya ushindi kuwa mgumu. Nitawataka radhi wanawake wana michezo ninapolisema hili sasa. Wewe umewahi kumuona mwanamichezo mwanamke mwenye matiti makubwa? Umewahi kumuona? Yaani mwanariadha sio anacheza netball, sio anacheza anacheza mpira wa vikapu, mpira wa vinyoya, akina Serena Williams. Unamjua Serena Williams? Yuko flat. Hakuna nido. Kwenye michezo, yani kwenye michezo, kwenye mashindano, mpaka ule uumbaji wa matiti makubwa unahesabika ni mzigo. Kipo kitu kinafanyika kuhakikisha wana michezo wanawake hawawi na matiti makubwa, kwa sababu yatawasumbua kwenye mashindano. Nina uhakika na ninachoongea. We nitafutie mwanamke mwana michezo anayeingia kwenye mashindano mwenye matiti makubwa unionyeshe. Yaani lazima uweke kando. Lazima uweke kando kila mzigo mzito ambao unaweza ukakufanya ushindwe kukimbia, kupiga mbio kwa wepesi. Shujaa msalaba inuliwe. Wataalamu wa michezo mpaka wakabuni hicho kitu kwamba jamani, tuwasaidie hata wanawake. Mtu kama ana matiti makubwa asaidiwe yawe, yani aonekane hana.
Hapa ninapoongea, tembeza macho yako kwenye wanamichezo wanawake, si Twiga Stars, si akina nani, akina nani, akina nani, michezo ya kila aina, timu za wanawake, nionyeshe mwenye matiti makubwa. Hakuna, kwa sababu unaonekana ni mzigo. Lazima wawe wepesi. Lazima wawe wepesi. Nakumbuka kuna wakati mtu mkubwa mmoja aliingia mgogoro na wanamichezo wanawake hapa nchini kwa sababu alizungumza isivyo vizuri kuhusu wanamichezo wanawake. Lakini hatupo huko leo. Somo linasema hivi: mizigo inazuia ushindi wako vitani. Iko mizigo inayozuia watu vitani washindwe kupata ushindi. Tunapoenda katika Samueli wa kwanza sasa sura ya 17, vita ile kati ya Wafilisti na wana wa Israeli wakiwa majeshi yao yanaongozwa na mfalme Sauli, lakini hatimaye ikaishia kuwa vita kati ya Daudi na nani? Na Goliati. Hawa watu wawili tunajua kwamba ushindi ulienda kwa Daudi. Daudi amepiga mbio. Ukisoma hiyo Samueli wa kwanza sura ya 17, soma kuanzia mstari wa 38 mpaka wa 49. 38 mpaka 49. Samueli wa kwanza sura ya 17. Utaona jinsi ambavyo anaelezewa Daudi. Daudi alikuwa na fimbo yake ya kichungaji, akapita akaokota vijiwe vitano vilaini kwenye mto, akaviweka kwenye mfuko wa mchungaji, akakimbia kumwelekea Goliath na kombeo lake mkononi. Yaani hapo anaingia vitani, hana mzigo mzito. Sauli alitaka kumpoteza Daudi, akaanza kumwongezea mizigo. Anamwambia Daudi, vaa mavazi yangu haya. Kile nacho kilikuwa kituko. Anampa mavazi. Sauli anampa Daudi mavazi yake avae, sijui upanga wake ashike. Lakini Biblia si inatuambia kwamba Daudi alikuwa ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 16 hivi kwa wastani. Na Sauli, Biblia inatuambia katika Samueli wa kwanza sura ile ya 9 pale utakuta maelezo kuhusu Sauli kwamba alikuwa ndiye mtu mrefu kuliko wote Israeli mzima. Ukiwakusanya taifa la Israeli kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, afu ukawaambia wasimame, ungeweza kumtambua Sauli kwamba yule anayeonekana mrefu kuliko wote ndiye Sauli. Alafu leo eti mavazi yake apewe Daudi. Hivi kweli? Alafu sio apewe tu, apewe avae, maana alimvalisha. Soma hayo maandiko. Aende eti akapigane vita na mavazi ambayo ni makubwa kuliko yeye mwenyewe, oversize, yani ni over, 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 oversize. Mimi sifahamu kama kwenye uwanja wa vita walikuwa na fundi wa kushona nguo anayerekebisha nguo. Mpaka hapo ulikuwa ni mzigo mzito. Anamtwika Daudi mzigo. Lakini mtu anaenda vitani anatakiwa atupilie mbali mizigo yote mizito ili aweze kupiga mbio kwa wepesi. Na ndicho kilichofanyika. Daudi aliweza kupiga mbio baada ya kukataa yale mavazi ya nani? Ya Sauli. Akapiga mbio kumwelekea Goliath akiwa ameshika mwenyewe silaha zake ambazo ni kombeo, mawe matano malaini, vijiwe, alafu ameokota mtoni, alafu amebeba na nini? Fimbo. Amemaliza. Mwepesi. Sasa nisikilizie Goliati. Eti anaingia vitani, yuko kwenye uwanja wa vita. Kwanza kile kimo chake kilikuwa mzigo. Inakadiriwa Goliath alikuwa na urefu wa futi 10. Futi 10 kimo chake. Alafu dirii ya kifuani, lile vazi la askari la kifuani alilolivaa kujikinga, lilikuwa na uzito wa kilo 71.21.
Jamani, yaani hapo unazungumzia mfuko mmoja wa simenti na nusu, mfuko mmoja na nusu wa simenti mtu kaweka kifuani. Yaani we piga tu kwamba ni mifuko miwili ya simenti kaiweka kifuani, eti anaenda kupigana vita na mifuko miwili ya simenti iko kifuani. Vita gani hiyo? Ni mzito mno. Kifua chake amevaa vazi lenye uzito wa kilo 71.21. Alafu ana mkuki. Huu mkuki wenyewe bila ile ncha, mkuki wenyewe uzito wake kilo 7. Alafu ncha ya mkuki ina uzito wa kilo 8.61. Kwa hiyo kwa ujumla uzito wa mkuki ni kilo 15.61. Mkuki. Anaenda vitani na mizigo yote hiyo. Hapo hatujapiga mahesabu, manake Biblia inasema hapo kwenye Samueli wa kwanza sura ya 17, miguuni alikuwa amevaa mabamba ya shaba. Mimi sikuendelea kusoma kile kitabu nilichokuwa nasoma cha historia ya taifa la Israeli walikotoa hayo mahesabu. Kuna mabamba ya shaba miguuni, sikuangalia ni kilo ngapi. Yaani mimi nilitosheka tu na kile kifua, vazi la kifuani kilo 70. Anakwenda vitani eti kupigana. Tunasema hivi leo, mizigo inazuia ushindi kwenye vita yako. Mfano unao wa Goliath na nani? Na Daudi. Haya, Goliath alikuwa na mizigo mingi, achilia hiyo. Acha hiyo iliyoko kifuani, mkuki wake kilo 15 na kitu. Ilibidi kwa jinsi alivyozidiwa na mizigo, kuna mzigo mwingine ilibidi abebewe na mtu. Ngao yake. Yaani yeye mwenyewe amejaa mizigo kiasi kwamba anashindwa kubeba ngao. Ameajiri mtu wa kumbebea ngao. Hatujajua ngao ilikuwa kilo ngapi. Lakini ujue mpaka mtu kama huyu mwenye urefu wa futi 10 ameshindwa kubeba ngao, inabidi mtu mwingine abebe. Utashindaje vita? Mizigo imezidi mpaka mingine amebebewa. Na matokeo yake yule ambaye hakuwa na mizigo akamtwanga kwa kajiwe kamoja. Maana ile ngao aliyoshindwa kuibeba mwenyewe amempa mtu mwingine abebe. Tena Biblia imesema yule aliyebeba ngao alikuwa ametangulia, yuko mbele. Daudi anakuja kumkabili, amepishana na mtu aliyebeba ngao ya Goliath. Yaani hapo Daudi akasema hapa ndio ushindi. Kwa sababu ile ngao ndio ingemsaidia Goliath kujikinga. Hana, amebebewa, amezidiwa mizigo. Je, wewe ni katika wale walio kama Goliath? Unaingia vitani lakini umezidiwa na mizigo. Umebeba chuki, umebeba hasira, umebeba uongo, umebeba udanganyifu. Yaani umebeba kila aina ya mizigo. Kiasi kwamba ukijaribu kusema unapambana na shetani kwa jina Yesu, shetani anacheka anasema we naye ni wa kunikemea mimi. Unatembea na uzinzi, unatembea na uasherati, yaani unatembea na mizigo, umezidiwa. Tutupilie mbali kila mzigo mzito na ile dhambi ituzingayo kwa wepesi, kwa sababu mizigo inazuia ushindi. Angalia kilichomkuta Goliath. Mizigo ni mizito, ameshindwa kupigana vita kwa sababu mizigo imemzidi. Lakini yule ambaye alikuwa mwepesi, hakuwa na mizigo, ndiye aliyeshinda vita. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Watu wanaingia vitani na mizigo ya kutosamehe. Amezidiwa na kutosamehe. Yaani pale mtaani ana watu kama 10, anashindwa kuwasamehe. Kwenye familia anashindwa kusamehe. Kazini kwake anashindwa kusamehe. Huko kwenye biashara anakofanya anashindwa kusamehe. Yaani ni mzito, amejaa mizigo ya kutosamehe. Utapiganaje vita na mizigo ya kutosamehe? Utegemee kushinda? Sikia neno la Mungu katika Mathayo sura ya 6.
Sura ya 6 ya Mathayo, ukisoma mstari wa 12, wa 14 na wa 15, Yesu alisema maneno haya: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi. Ukienda sasa kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 23 mpaka 25. Mathayo sura ya 5 mstari wa 23 mpaka 25. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, nenda zako, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako. Shujaa msalaba inuliwe. Patana na mshtaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani. Sadaka, wote tunajua nguvu ya sadaka katika kupigania watu vita. Shujaa msalaba inuliwe. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 7 pale unaikuta nguvu ya sadaka, kwamba wana wa Israeli walipoona wanazingirwa na Wafilisti walimwendea nabii Samueli wakamwambia, tuombee kwa Bwana, maana Wafilisti wanataka kutumeza. Biblia inasema katika Samueli wa kwanza sura ya 7 ukisoma kuanzia mstari wa 5, Samueli hakufanya maombi, badala yake akasema, nikusanyieni Waisraeli wote Mispa. Mahali panaitwa Mispa. Mispa ni mahali ambapo Mungu hujibu maombi ya taifa. Ndio maana sisi makao yetu makuu yanaitwa Mispa. Ni mahali Mungu ameahidi kujibu maombi ya mataifa yote. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo Samueli anawaambia wakusanywe pale wana wa Israeli pale Mispa. Hakufanya maombi kama wao walivyotaka. Akatoa sadaka. Akachukua mwana kondoo akamweka juu ya madhabahu ili amteketeze kuwa sadaka. Kabla hata ile sadaka haijateketea, Mungu akapiga ngurumo kubwa sana. Biblia inasema mshindo mkubwa ukasikika katika kambi ya Wafilisti. Wakashinda kuelewa huu mshindo, hii ngurumo ni kitu gani? Wakatimua mbio, wakakimbia, wakaacha kila kitu. Ndipo wana wa Israeli wakawakimbiza, wakawafuatia, wakateka nyara, na matokeo yake hata wana wa Israeli wakarejeshewa ardhi ambayo ilikuwa imechukuliwa na Wafilisti. Nguvu ya sadaka. Sasa tunaposoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tunakuta pale nguvu ya sadaka. Neno likiwa linasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, azikumbuke sadaka zako zote, azitakabali dhabihu zako, akupe haja ya moyo wako na kukutimizia mashauri yako yote. Kwa hiyo sadaka ina nguvu ya kuleta majibu kwenye vita. Sadaka ni silaha ya kuleta majibu kwenye vita, majibu ya ushindi. Hasa na sisi kwa sababu tumejua nguvu ya sadaka, tunajikuta mara nyingi ni sawa kabisa. Ukiwa vitani ni vizuri ukawasilisha sadaka kwenye nini? Kwenye madhabahu. Tunakaa pale tunaanza kumkumbusha Mungu, Mungu, niko kwenye hii vita, naomba unipiganie, kumbuka sadaka yangu, kumbuka sadaka yangu. Mungu anamuuliza malaika, huyo ni nani? Anasema huyo ni fulani. Anasema nikumbuke sadaka yake iko wapi? Malaika anamwambia, mzee, sadaka yake haijafika hapa kwenye madhabahu yako, bado iko pale, haijafika huku kwa sababu hajasamehe. Wewe umeambiwa ukiwa una neno na mtu usitoe sadaka kwamba umeifikisha kwa Mungu. Iache kwanza, nenda ukapatane na nani? Na huyo mtu ambaye mnatakiwa kupatana. Inachokuambia taa miguu leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kuna watu wengi wanafikiri wamemtolea Mungu sadaka.
Lakini hizi sadaka ziko mahali zinasubiri watu wasamehe wenzao, hazijafika kwenye madhabahu ya Mungu kule mbinguni. Kuna sadaka ambazo ni stranded, naita ni stranded offerings. Mtu anaamini ametoa sadaka na kwa hivyo anakazana kumkumbusha Mungu, kumbuka sadaka yangu Bwana, naomba unipiganie katika hii vita. Nimetoa sadaka, naomba unipiganie kwenye hii vita. Mungu akiangalia kwenye madhabahu ya dhahabu pale, anaambia malaika, hebu tafuteni sadaka ya huyu mtu. Malaika anaambia sadaka ijaje hapa, huyu hajasamehe, iko bado kule chini. Wewe umekaa unajidanganya kwamba umepeleka sadaka kwenye madhabahu ya Mungu, lakini ile sadaka haijakubaliwa malaika ibebe aipeleke mbele za Mungu. Ile sadaka iko stranded, yani imezubaa tu mahali fulani, inangoja wewe uende ukasamehe yule mtu, uende ukatengeneze, ndio ile sadaka itabebwa kupelekwa kwenye madhabahu ya dhahabu. Mizigo. Watu wanashindwa kupata ushindi kwenye vita vyao kwa sababu ya mizigo ya kutosamehe. Wamekaa wanajidanganya kwamba sadaka zinawapigania, kumbe sadaka hazijafika kwenye ngazi ya kuwapigania, maana wana mizigo ya kutosamehe. Shujaa msalaba inuliwe. Jiulize, sadaka zako unazoamini kwamba zilifika kwenye madhabahu ya dhahabu, ni kweli zilifika? Au ndio hizi tunasema ni stranded offerings? Unajua kuwa stranded, yani ziko in suspense, ziko pending, yani zimekaa, zijaweza kufanya safari yoyote kufika kwenye madhabahu ya dhahabu ya Mungu, zinangoja wewe usamehe, ndo sadaka inapata upenyo sasa iweze kufanyika silaha ya kukupigania. Mizigo inazuia watu kupata ushindi kwenye vita. Moja wapo ya mizigo ni hii mizigo ya kutosamehe. Lakini wanakaa wanajidanganya kwamba sadaka itawapigania. Hakuna sadaka ya kukupigania wakati kuna mtu unatakiwa kumsamehe, unatakiwa kutengeneza naye. Sadaka, Mungu amesema kama una neno na mtu, sadaka itabaki pale mpaka uende ukatengeneze. Wewe unafikiri imeenda kwenye madhabahu ya dhahabu? Hakuna. Mizigo inakufanya ushindwe kupata ushindi kwenye vita. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Watanzania tunapigana vita vya kiuchumi. Hatuwezi kushinda hii vita kwa sababu tumeingia kwenye hii vita na mizigo ya ufisadi. Tumeingia kwenye vita ya uchumi na mizigo ya ubinafsi. Tumeingia kwenye vita ya uchumi na mizigo ya rushwa. Tumeingia kwenye vita ya uchumi na mizigo ya ulaghai, kuwalaghai wanyonge tunaofikiri hawaelewi lolote. Hatuwezi kushinda vita kiuchumi kwa sababu tumeingia kwenye vita kiuchumi na mizigo ya ubinafsi, mizigo ya rushwa, mizigo ya ufisadi, mizigo ya udanganyifu. Yote hiyo ni mizigo inayotufanya Watanzania tusiweze kushinda vita vya kiuchumi. Hakuna taifa lililoendelea kwa rushwa, hakuna taifa lililoendelea uchumi wake kwa ufisadi, halipo. Ufisadi, ulaghai, rushwa, ubinafsi. Yani watu wanaenda wanakinga bakuli huko kwenye mataifa makubwa, ngengengengengenge, wameingiziwa misaada. Wakija huku wengine hata tuelewi zile bakuli walimiminia wapi. Tutashindaje vita vya kiuchumi wakati tuna mizigo ya ufisadi, tuna mizigo ya ubinafsi? Mnyonge wa Tanzania nani atampigania? Ni mizigo tumeingia nayo kwenye vita vya kiuchumi. Hatuwezi kupata ushindi wa vita vya kiuchumi. Mizigo kama hiyo inazuia ushindi katika vita vya kiuchumi ambavyo taifa la Tanzania inakabiliana nalo. Ni mpaka tutakapojifunza kuweka kando, na sio kuweka, kutupilia mbali. Maana nasema tena na tena, ukisema kuweka ni kama utarudi kuchukua, lakini kitu kilichotupwa mbali huwezi kwenda kukichukua tena. Kwa hebu taifa la Tanzania tujifunze kutupilia mbali mizigo ya ubinafsi. Ubinafsi umezidi, rushwa imezidi, ufisadi umezidi, Ulaghai umezidi. Hebu tutupilie mbali hiyo mizigo, ndipo tutapigana kisawasawa kwenye nini? Vita vya kiuchumi. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hicho kilikuwa ni kipindi cha Taa ya Miguu kilichokujia kutoka Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Na somo letu leo lilisema mizigo inazuia ushindi wako vitani. Tukikuaga kutoka studio hizi, ni kikosi kilichohusika kuhakikisha kipindi hiki kinakufikia. Tunaye mwinjilisti Godfrey Bakuza katika nafasi yake kama msimamizi wa kipindi. Tunaye fundi mitambo Chrysanthus Swai, mainjinia wetu nyuma ya kamera zao Injinia Steven Kilie na Injinia Roger Zingatale, na mimi uliyekuwa naye hewani mbele ya kipaza sauti Sabina Geleja. Tunakuaga tukisema Maranatha, Bwana anarudi.